Unatazama Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia gharama ya umeme. Wewe binafsi imekuathiri na imekuathiri vipi? Kwa sababu sasa inafaa tuanze kujiandaa kwa sababu tumeelezwa kwamba kuna uwezekano bei itaongezeka maradufu kwa asilimia 78 kufikia tarehe mosi mwezi Aprili. Na maoni tayari yashaanza kukusanywa. Kuanzia kesho maoni yatakuwa yakikusanywa kutoka kwako. Naona jumbe bado zinaingia kwa wingi. Kaka Elijah Momanyi kutoka Kericho Nyagacho, kwangu mimi sioni haja ya kuwekea Wakenya mzigo. Mwingine anasema hapa kwamba kwa nini Mkenya ndiye agharamie ushuru huu wote, ilhali anastahili kuwa anapunguziwa mzigo na serikali. Mkenya ambaye anatutazama, wafanyabiashara ambao wanatutazama sasa hivi, japo pale wakuu wa Kenya Power wanasema kwamba mfanyabiashara atalindwa na haya mapendekezo ambayo wanayatoa. Hii inamaanisha nini kwao na ni vipi mwananchi anaweza kujikwamua kutokana na huu mzigo ambao anajipata kwao sasa hivi?
Unajua nimeconfirm tu sasa kabla pengine ni kujibu kwamba subsidy ilikuwa shilingi bilioni 26 na revenue ya KPLC katika mwaka uliopita ilikuwa 144 billion. Kwa hivyo inamaanisha subsidy ilikuwa ni only 18% ya revenue yao. Kwa hivyo kama tumeondoa 18%, inamaanisha Mkenya anastahili kuwa anawalipa 18% zaidi na sio 78.
78.
Kwa hivyo hapo kuna 60% mahali wametuenjoy. Lakini sasa kujibu swali lako kwamba ni options gani Mkenya ako nayo, KPLC wako na kitu inaitwa monopoly kwa sababu wao peke yao ndio wana distribute electricity Kenya mzima, na hiyo inamaanisha kwamba hauna option mwingine ya kwenda kwa kampuni nyingine. Lakini kuna kitu inaitwa solar, na ukitembea vijijini more people, watu wengi zaidi wameanza kutumia solar. Ingawa solar initial investment bado iko juu, kuna makampuni ambayo yamekuja inasema ya kwamba unaweza chukua na ukalipa polepole.
Naam.
Nafikiri Wakenya wengi wameanza kutumia ile, especially in the rural areas. Zaidi ya hapo pia unakuta ya kwamba kuna other options kwamba mtu ambaye pengine angechemsha maji ya kuoga sasa anaiweka kwa jua ndio ichemke, kwa sababu ingawa wako na monopoly ndio, lakini naturally kuna ile consumer anaweza fanya uamuzi kuitumia au kutoitumia. Shida iliyopo ni kwamba kama vile ndugu yangu alivyosema, walio serikalini ndio walio na shareholding katika makampuni mingi ambayo iko na control kama Kenya Power. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba sheria kama zile zilizokuja ya kwamba mtu ambaye anakuwekea sola lazima awe amesomea, ako na degree, zinaanza kutengenezwa ili ku avoid competition. Na hiyo nafikiri ni a governance question ambayo ni lazima tujiulize na tujadiliane kama Wakenya.
Na hapo labda ndio tunauliza, ingekuwa bora, ingekuwa afueni zaidi iwapo kungekuwa na ushindani katika sekta hii, kuwa kwamba kuna kampuni zaidi ya moja kusambaza nguvu za umeme nchini, ingekuwa na afueni, ingekuwa na afadhali, kwa sababu kuna mmoja hapa anauliza kwamba stima, unakuwa kwamba hauna stima siku 4 siku 5. Nataka kuangalia huo ujumbe, sijui nimeupoteza wapi. Unalipia stima lakini siku 4 siku 5 hauna umeme, nani atagharamia hiyo nayo? Je, kungekuwa na ushindani katika hii sekta kwamba ingesaidia?
Lazima tuangazie upande ule. Idea ambayo ilikuwapo hapo awali ni kwamba let's devolve power supply. Iwe sio KPLC imeshikilia taifa lote na ikisema kwamba inaongeza bei kwa asilimia 78, basi ni hiyo tu. Let's devolve power supply, iwe Kiambu government, Kiambu County wanaweza kuwa na power supplier ama power distributor ambayo yuko tofauti na yule power distributor ako Machakos, ambaye ni tofauti na yule power distributor ako Nairobi ama Kajiado. Na unakuta kwamba wakishakita mizizi pale sasa wanaweza kupeleka power ama kupeleka stima hata katika kaunti jirani, na ikawa sasa kaunti jirani iko na power suppliers wawili na kitu kama hiyo. Utakuta Nairobi kwa mfano inaweza kuwa na power suppliers wawili, watatu au zaidi. Na hiyo itatusaidia kwamba sio kampuni moja inashikilia taifa na ikisema inaongeza bei hatuna afueni.
Nafikiri hiyo itatusaidia zaidi.
Na nimepata huo ujumbe. Huyo jamaa mtazamaji wetu huyu anasema ni Harrison Osapi. Anafanya kazi ya jua kali, lakini stima inapotea siku 4 siku 5. Hiyo ni hasara kubwa sana. Kenya Power itagharamia nini? Eh? Na mwingine anauliza, swali langu ni je, Kenya Power mbona inatoza ushuru zaidi ya fedha ambazo zinatumika katika matumizi? Kwa mfano, zaidi ya shilingi 1000 ilhali matumizi ni shilingi 500. Desterio, mtazamaji huyu ana maswali si haba, utamshauri vipi? Mbona kwamba fedha ambazo zinatumika kwa matumizi, yeye mwenyewe matumizi yake ya nyumbani ni kidogo zaidi ya ushuru ambao anatozwa na serikali?
Da Zubeida, ndiposa demokrasia huruhusu wananchi ya kwamba baada ya kipindi fulani, hasa nchini Kenya, baada ya miaka 5 unarudi kwenye debe kuweza kuchagua serikali. Na ni jambo ambalo Wakenya wafaa wafahamu ya kwamba zoezi hili linaweza kutegemesha mambo mengi sana ya maisha ya mtu. Da Zubeida, ukweli ni kwamba swala la umeme, jinsi mfumo wa Kenya ulivyo, maanake mfumo wa Kenya ni kwamba umeme ni monopoly hasa. Yafaa serikali ichukue hatua mahususi. It must make deliberate steps za kuintervene na kuensure ya kwamba gharama ya umeme iko chini ili iweze kuleta mazingira ya kusaidia uzalishaji. Manake umeme sawia na petroli na mafuta inachangia zaidi uzalishaji wa uchumi katika nchi. Kwa hivyo mfumo wa Kenya jinsi ulivyo, Da Zubeida, hatuwezi angalia kando wala tuweze kupiga moyo konde. Yafaa tuambie serikali ya kwamba inabidi ichukue hatua mahususi za kumaanisha kuregesha gharama ya umeme chini. Kumbuka taasisi ya Kenya Power ni taasisi ya serikali, same to KenGen, Da Zubeida, na pale ndipo hata wanasiasa wetu wameweka kila mtu pale. Unapata shangazi, unapata sijui ni nephew ni nani ako pale anafanya kazi. Kwa hivyo kuna uzembe mkubwa mno katika hizi taasisi za Kenya Power na KenGen. Kwa hivyo yafaa tuanze kuangalia tutaboresha vipi, how do we restructure hizi taasisi ili ziweze kusaidia mtu wa kawaida. Na nafikiri vile ndugu yangu amesema, tukifungua sekta ya umeme tuweke huru ya kwamba gatuzi kama la Kakamega kama lina uwezo wa kutoa umeme lipatiwe nafasi ya kutoa umeme na isambazie watu wa Kakamega. Tutaanza kuleta sanity katika sekta ya umeme. Ukienda kule Sweden, Da Zubeida, kila jimbo lina nafasi ya kutengeneza umeme, serikali inapeana policy, kanuni tu za kusaidia nchi kuendeshwa. Lakini nchini Kenya hii monopoly ya Kenya Power, Da Zubeida, limefanya wanasiasa wameingia ndani na wamechukua interests pale na wamefanya gharama ya stima imekuwa juu zaidi. Kwa hivyo kwangu mimi ni kushauri tu serikali ya kwamba iliingia mamlakani kwa misingi ya mabadiliko na misingi ya kufanya gharama ya maisha kurudi chini. Kwa hivyo imaanishe ichukulie gharama ya umeme kama kipaumbele na isaidie Mkenya wa kawaida kufurahia mazingara ambaye atafanya bidii. Huyu jamaa ambaye anafanya kazi ya jua kali, ikipita siku 4 kama hakuna umeme, Da Zubeida, kusema kweli kazi yake inaanguka. Kwa hivyo yafaa serikali ichukue hatua ambazo ni za kumaanisha. Mimi hapa kwa mfumo wa Kenya sina lingine, ni kurai serikali. Kumbuka wana Kenya hutoa ushuru, na kazi ya serikali sio kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kupeana mazingara ambayo yatasaidia uzalishaji, yatasaidia mambo ya industrialization na uvumbuzi ifanyike. Kwa hivyo pia nitamrai tu rais wetu. Naona anaongea sana juu ya kutoa ruzuku za consumption. Kuna zile mitigations measures ambazo consumption subsidies husaidia wakati unaangazia kupeana zile measures za kudumu. Kwa hivyo asiwe mwepesi wa kuondoa subsidies zingine ambazo zinaumiza Wakenya na kabla hajapanga mikakati ya kusawazisha. Kumbuka, huwezi toa subsidies Zubeida na huleti mfumo wa kupunguza gharama ya maisha. Kwa hivyo kwangu mimi ni kumrai tu Rais William Samoei Ruto kwamba gharama ya maisha tayari iko juu, asaidie Wakenya, aingilie kati Da Zubeida na hakikishe kwamba hii gharama Ya stima na kawi na umeme imerudi chini. Mkenya kawaida hana la budi, atalipa hizi gharama ndiyo, lakini anazidi kufinyika kuchao. Ni serikali ina suluhu, ina wanauchumi wa kutosha, wanaekonomia wa kutosha, wa balance. Rais aone kwamba tukishika hapa, tushike pale, tuondoe lile, tuleta afueni kwa Wakenya mambo ya umeme.
Mmoja hapa anasema Kenya Power lazima iangalie mwananchi wa chini. Mwingine anasema itabidi tulipe ushuru tupende tusipende. Nimekumbuka juzi waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alisema ushuru ni lazima tulipe, kukwamua uchumi ni lazima uchumi, kila Mkenya agharamike, ushuru lazima tulipe. Mwingine anasema Wakenya wenzangu, tutalia sana miaka 5, umeme bado haijapanda, itapanda maradufu, tujitayarishe kabisa, hii ni mwanzo tu. Mwingine anasema ni Almasa kutoka Murunga ama ni Murang'a nadhani. Nilikuwa na furaha wakati Hasla aliingia kwenye kiti, nikajua nami mwana Hasla mwenzake nimepona, lakini kwa sasa ni kulia, I regret a lot. Mwingine anasema mimi naunga mkono Kenya Power kabisa. Wakenya ni lazima wakubali na ni lazima walipe ushuru. Mwingine anasema habari Zubeda, sina jambo. Shida hata sio kutozwa ushuru, shida ni pesa kupotea, kupanda kwa ushuru. Naona ni kwa sababu ushuru tangu zamani hawakutumia hiyo ushuru vizuri. Mwingine ni Calvin kutoka Likoni, hii imekuwa ni serikali ya hasla tena, maana lengo lao ni ushuru tu, hawatujali. Mwingine anasema hasla pia anaumia sana. Na mwingine hapa ametutumia matozo yake ya ile token ambayo alikuwa amelipa. Ungekuwa wewe ndio uko serikalini, ungeshughulikia vipi swala hili? Ndio uchumi lazima ukwamuliwe, ndio ushuru ni lazima Wakenya walipe, lakini njia ipi mwafaka ya kuweza kumnusuru? Kwa sababu tangu wakati wa corona Wakenya bado wanajikwamua kutokana na athari ambazo zilitokana na corona. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Ungekuwa mshauri wa rais au ungekuwa rais, sema amen. Ungeweza kukwamua vipi uchumi vile ambavyo mwananchi hahisi kwamba ni kama anafinyiliwa?
Cha kwanza nafikiri alichosema ndugu yangu ni muhimu kutilia maanani kwamba huwezi ondoa ruzuku kiholela na wepesi mwingi. Kwa hivyo nafikiri cha kwanza ni kwamba ruzuku ya unga na stima ningewachilia kidogo, kwa sababu hii tayari ilikuwa kwa bajeti.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambayo sio kitu ambayo ulikuwa unaenda kutafuta pesa iko wapi, ni kuendeleza tu sera hizo. Cha pili ni kama huyu muungwana ako na nia ya kuhakikisha kwamba amesawazisha sekta ya kawi na haswa sekta ya umeme, angeangazia hii maneno ya independent power producers na ile power purchasing agreements aziondoe, kwa sababu hiyo kawi, hiyo electricity wanatengeneza hatuhitaji.
Naam.
Tuko tu sawa na ile KenGen inatoa, na baada ya kuziondoa tuhakikisha kwamba on the production side ya KPLC haiumizwi na hawa mabwana, na kwa hivyo hiyo ingepunguza bei, na by the time sasa anaondoa ile ruzuku, bei tayari imepungua na Kenya iko afadhali. Cha tatu nafikiri hatujatulia maanani sana mambo ambayo inaitwa partnerships, private partnerships, public private partnerships ambazo zinasaidia kuleta investments pasipo na kutoa pesa nyingi ya serikali au kutoza mwananchi ushuru.
Naam.
Nafikiri hiyo kama serikali, EPRA pamoja na KPLC wako na nia ya kuwekeza, wangeangazia ni jinsi gani wanaweza kufanya hiyo partnerships isaidie wafanye investment pasipo na kuongezea pesa mingi iende kwa mwananchi. Na upande ule mwingine pia, unajua kuna vile unaweza fanya balance sheet restructuring na watu wakaongezea pesa pale, zile shares zikiwa nyingi, na ukapata kwamba umesaidia mwananchi bila kumtoza ushuru zaidi.
Na kweli watataka kumuumiza yule ambaye ni wao, mmedai kwamba wao wenyewe ndio wanafaidika, wenye majina mabonyenye, wao ndio wenyewe watataka kuwapiga mijeledi kweli?
Si uliniuliza ningekuwa
Ni rahisi kuwapiga mijeledi? Hilo kweli litawezekana?
nina imani ya kwamba angalau pengine ako na moyo. Nina imani ya kwamba ako na moyo.
Kwa hivyo kama yeye ni jemedari vile tunavyomjua, lazima ahakikishe kwamba amepiga vita hiyo, kwa sababu hakuna mwingine ataweza kupiga vita hiyo kwa miaka 10 atakayokuwa mamlakani Majaliwa, isipokuwa ni yeye, na aiondoe ile shida ili angalau tusawazishe hii sekta ya electricity vizuri. Na unajua uwekezaji, KPLC is a private company, ambapo ukisema ya kwamba tumeongeza shares zaidi kwa sababu tunataka kuwekeza na watu wanunue zile shares, extra shares, nafikiri KPLC inaweza pata pesa bila kuumiza ama kugandamiza mwananchi.
Mmoja hapa anasema maisha kweli inaendelea kuwa ngumu kwangu, dawa ni sola tu. Ni William Sokoti akiwa Kabarnet. Mwingine anasema jambo hili la umeme ni kero kubwa na Wakenya wapinge kabisa. Idara ya umeme imefeli kupeana huduma. Ni Jeremiah Mutua akiwa Makueni. Mwingine anasema tunatarajia kushuka, kumbe inapanda, shida hii. Mwingine anasema bei ya stima inaathiri pakubwa kwa kuwa kwa sasa hata kupata kitu cha kukula ni tabu, kisha niongezewe gharama nyingine. Mbona serikali yatuumiza? Ni Steve akiwa Iten. Mwingine anasema kuongezwa kwa gharama ya umeme ni sawa na manufaa ya nchi. Mwingine anasema kama mimi mtu wa jua kali itatuathiri sana. Ni mwingine anasema huo ni upuzi, mlala hoi hana chake. Mwingine anasema kila kona mwananchi ni kuumia jameni. Desterio, mwananchi anaonekana tayari ashaanza kusikitika, ashajawa na mafadhaiko kwa sababu uchumi ndio huo, gharama ya maisha imepanda sana. Ana uwezo, nafasi yake, ana chake katika hili. Ndiyo tunasikia kwamba maoni yataanza kukusanywa kesho, lakini kweli hayo maoni yatakayokusanywa yatakuwa na tofauti yoyote tunapofunga kwa dakika moja hivi?
Da Zubeida, taifa la Kenya tumechukua maoni na majopo kadhaa, na maoni haya yakishasanywa, Da Zubeida, yanaweza kula vumbi tu pale kwenye zile kabati za maafisi. Mimi nafikiri swala hili la umeme, Da Zubeida, haliwezi pia kushughulikiwa in isolation. Tukumbuke kwamba jambo la kudorora kwa sarafu ya Kenya pia kunachangia, jambo la inflation kunachangia. Kwa hivyo nitarai tu serikali katika juhudi za kuweza kupunguza gharama ya umeme ijiulize kwamba tangu siku za taifa kupata uhuru ni mambo gani ambayo yalisaidia Kenya kupata sarafu ya kigeni na leo hii hatuyafanyi. Manake tukistrengthen sarafu yetu dhidi ya dola vile vile tutapunguza gharama ya uagizaji wa vitu ambavyo ni vya kimsingi kuunda umeme. Kwa mfano, mambo ya maua kule Naivasha imedorora, haipo.
Naam.
Yet maua haya, Da Zubeida, yalikuwa yanapelekwa kule ng'ambo, yana earn nchi ya Kenya foreign exchange. Mambo kama ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya pamba, mambo ya ngano. Kwa hivyo na rai tu serikali ya kwamba irudi kwa mambo ya kimsingi ya ukulima, na mambo haya yatasaidia sisi kuimprove our export, our balance of trade kati ya taifa la Kenya na mataifa ya kigeni itakuwa na nguvu zaidi, na kwa hivyo itaweza ku strengthen sarafu yetu, Da Zubeida.
Naam.
Kwa hivyo inatupa nguvu zaidi, hata tukiagiza jambo haliwezi kuathiri sarafu yetu. Kumbuka kuna swala la GMO, na ni swala ambalo pia vile vile tutatumia sarafu kuimport mambo kuja hapa nchini Kenya, tunazidi kufanya sarafu ikidorora.
Naam.
Kwa hivyo nitarai tu serikali, Da Zubeida, kwamba wakati umefika wasiangalie umeme ki isolation, lakini warudi kwa mambo ya kimsingi ya kustrengthen sarafu yetu dhidi ya sarafu za kigeni.
Naam. Asante Desterio, asante. Ndio mkoko umeanza kualika maua. Huu mjadala hautakomea hapa, kwa sababu sasa kuanzia kesho tunatarajia maoni yako yatakuwa yakikusanywa kule nje. Sijui hisia zako zitakuwa ni zipi kuambatana na swala hili zima, au ni vipi sekta hii inaweza kuboreshwa. Asante sana Ramogi kwa kuwa nasi na kwa mchango wako katika kufaulisha kipindi hiki. Odhiambo Ramogi ni mweledi wa masuala ya uchumi. Vile vile tumekuwa na Desterio Okumu kutoka Kakamega ambaye ni mweledi wa masuala ya uchumi na vile vile mshauri wa masuala ya uchumi katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Tunasema asante sana kwa kuchangia, kwako wewe vile vile kwa kuchangia katika kuwasilisha maoni yako. Tutakuwa tukijadili swala hili kipindi kizima, majuma mawili yajayo tutakuwa tukichambua kwa kina. Mary Atwoli yuko tayari na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho. Siku mwema.